Wife. Wife, kwa nini unajifungia mlango peke yako ndani? Si hatari hii? Fungua. Wewe Violet. Violet, fungua basi wewe. Violet.
Abang dunia, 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 nahisi maumivu makali. Dunia tambala bovu.
Ni maumivu makali sana na upitia Vai kwa sasa. Da, inaumiza sana. Emfikiria ndo kwanza bado hajafahamu kuhusu swala la ujauzito. Na je, akifahamu itakuwaje? Wakati huo upande wa pili Mudi amefariki. Je, unafahamu ni kipi kimesababisha kifo chake? Nitakujuza sababu ya kifo chake. Kikubwa tu usiondoke, ila tu nikuibie siri ni kwamba tupo katika episode za mwisho wa tamthilia hii ya Dunia. Bila shaka umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, na cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza unafika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Halafu pia kama unahitaji tu tunaposti mapema kabisa kila siku, nijuze hapo kwenye comment. Ila kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii kwa lengo la kuweza kutoa support yako ili tunaposti mapema kila siku. Baada ya kufika nyumbani, Manyanya anakutana na kitu ambacho hakukitegemea kabisa. Tayari ukweli wote umefahamika, inabaki tu je, sasa baada ya hapo Vai atachukua maamuzi gani? Mbaya zaidi, Manyanya anajichanganya bila kujua, anamwambia habari za mimba akiwa anajitetea kwamba anasema kwamba alimpa mimba Mati kwa kujaribu kama yeye ni mzima, maana hapo kabla hadi sasa hawajapata mtoto hata mmoja wakiwa na Vai. Hivyo basi alijaribu kwenda huko nje ya ndoa ili kusudi kuweza kujaribu. Ndivyo hivyo anavyojitetea na kumwambia kwamba msamehe. Wakati huo ndio Vai anazipata tena taarifa mpya kwamba je, tayari Manyanya ameshampa mimba mwanamke mwingine, kitu ambacho kinampoteza kabisa kwenye ramani na uso wa dunia, kitu ambacho kinafunika kabisa yale yote yaliyopita, kitu ambacho kinaleta giza zito sana kwa Vai, kitu ambacho ni huzuni kweli kweli, ni maumivu makubwa ama hakika. Wakati huo tukirudi katika upande huo, tuhamie katika sehemu nyingine ambapo twende kule kwa kina Amani. Kule ni sehemu ambayo tumejaribu kuitazama na tumeweza kuifikiria sana, na kwa sasa mambo yamebadilika. Kwa sasa naweza nikasema kwamba wamerudiana bana, wamerudiana na mambo yako vizuri. Lakini mimi nikwambie tu ni kwamba tunafahamu Amani ni mtu ambaye akiamka leo, kesho akiamka mambo ni mengine kabisa tofauti na vitu jinsi vilivyo. Lakini wakati huo pia, kabla hatujazungumzia sana kuhusiana na Amani, ni kujuze sababu ya yeye kuweza kufanya maamuzi ya kuweza walau kutokuweza kumsamehe Cindy waweze kurudiana na kuwa na maisha mazuri. Kuna sababu ambayo ipo, lakini pia ukijaribu kutazama katika upande mwingine, ndio maana nimesema kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ya channel hii ili kusudi niweze kukujuza vitu vingi sana. Labda nikupe ufafanuzi kwamba hii ni moja kati ya channel ambayo tunatoa ufafanuzi, pia kutoa maelekezo, pia kukusanya maoni kwa wale watazamaji wetu wapenzi na watazamaji wa tamthilia ya Dunia. Kwa hivyo ndio maana nikasema kama unatamani episode mpya ziwe zinarushwa kila siku, kwa sababu hapo awali wengi walitoa maoni na kusema kuwa ni bora episode ziwe zinarushwa baada ya siku moja, baada ya siku, wengine walisema baada ya siku moja, wengine baada ya siku tatu, wengine baada ya siku tano, wengine baada ya siku tatu, wengine siku nne. Maoni yalikuwa mengi mengi kweli kweli, lakini hadi hivi sasa bado hatujapata maoni sahihi ambayo yataweza kutusaidia kuweza kutupa mwanga walau watu wetu wanahitaji episode mpya ziwe zinarushwaje. Kwa hivyo naomba nikujuze tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha toa maoni yako, naomba niweze kunijuza hapo chini kwamba je, wewe unatamani episode mpya ziwe zinarushwa kwa muda gani? Lakini wakati huo tuweze kurudi nyuma, tuweze kurejea kule kwa kina Amani, ndio tuanze sasa kwa kina Amani. Amani bana, kuna issue ambazo amekutana nazo ambazo tutaziona katika episode inayokuja, ambazo hizo issue zimemfanya aweze walau amepata mchongo ambao utamsababishia yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao inabidi aweze kuwa na mke, na ndio maana akaweza kufanya maamuzi ambao kuweza kuahirisha. Lakini tukirudi nyuma katika upande wa kule, tukirudi kule kwa Mudi, ni sehemu ambayo kiukweli imenahuzunisha sana. Sio kwa mara ya kwanza ili swala limekuwa likimtokea Mudi, swala la kutoka damu, kutapika damu, kitu ambacho kimekuwa kikisababisha maumivu sana kwake, na hii imepelekea aweze kupoteza maisha kabisa.
Kuna matatizo ambayo alikuwa anayapitia sana hasa katika mwili wake na afya yake, ndio sababu kuu ambayo imesababisha yeye aweze kupoteza maisha. Ama hakika ni huzuni kubwa sana na pengo zito sana. Lakini kujuza tu ni kwamba tunajiandaa kuweza kuleta sizoni mpya ambayo itakuwa ina vitu vizuri zaidi kuliko hivi. Kikubwa lengo letu ni kutoa mafundisho na burudani zaidi. Tunaamini katika kufundisha, maana yale yanayotokea katika dunia yote haya yapo ulimwenguni. Fikiria kwa upande katika sini ya kina Mu, ambapo unapata kuona kwamba unakutana na mdada ambaye tabia zake ni hovyo hovyo, lakini mwisho wa siku anajifanya kwamba yeye ni mtu ambaye hivyo hivyo. Najua kuna wanaume wengi ambao wamewahi kupitia hili swala. Unakuwa na mdada ambaye ukiwa naye yeye anajifanya kwamba baadhi ya vitu havijui, lakini mwisho wa siku ama hakika haya yote yanakuja kujulikana endapo siku ya kwanza labda ukija kukifanya mapenzi au nini, yote hayo yanakuja yanajulikana, kitu ambacho kinampa hasira. Sasa kitakuja kimpa hasira sana huyu mpenzi wake na Mu mpya ambaye sasa hivi anaanza kudumia na ndo tayari kwanza bidada anataka macho matatu, kitu ambacho kiuhalisia ni kwamba ni gharama kubwa sana. Alafu kwa mtu mwenyewe ambaye unampatia hayo macho matatu ni kwamba ni huzuni kabisa ukijaribu kufikiria, kwa sababu tunazijua tabia zake sisi watazamaji, tunazijua tabia zake na mambo yake tunayajua. Lengo lake ni kuweza kutafuta pesa. Basi hii ndio dunia kweli kweli ambayo inasema kwamba dunia ndo hii sasa, kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea katika jamii, vitu ambavyo ukiuhalisia ukijaribu kuvipima katika jicho la kwanza tu, ukiacha kuyapima katika jicho la tatu, ama hakika unaweza kujikuta unaingia kwenye mambo ambayo sio kabisa, hasa katika swala la mapenzi, swala la ndoa, swala la pombe, swala la mambo mengi kweli kweli, swala la wafanyakazi kule kwa Mdeme, mazingira mengi sana tumeweza kuyazungumza, na bila shaka na imani kuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia. Basi naomba unijuza kwenye comment kipi ambacho unakihitaji kukifahamu zaidi. Unaweza kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia kabla hujatoa comment yako hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya kila siku.